Ustaz, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujambo?
Jambo.
Mzima?
Mzima.
Unaenda wapi sasa?
Naelekea darasani.
Darasani. Leo umesoma darasani?
Tumesoma.
Masomo gani na gani?
Tumesoma masomo manne. Hadithi, tauhid, tajwid na tafsiri.
Haya, mimi na swali moja nakuuliza. Eti muumini anaweza kuwa mzinifu?
Hapana ustaz.
Hapana. Na je, muumini anaweza kuwa mwizi?
Hapana ustaz.
Na je, muumini anaweza kuwa anakunywa ulevi?
Hapana ustaz.
Hapana. Kwa hiyo yote hapana. Kwa ushahidi gani? Hebu nipe ushahidi.
An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qal, amesema, la yazni zani, hazini mzinifu, hina yazni, wakati anapozini, wa huwa mu'min, akawa ni mu'min, wala yasriqu sariq, na wala haibi mwizi, hina yasriqu, wakati anapoiba, wa huwa mu'min, akawa ni mu'min, wala yashrabu al-khamra, na wala hanywi kilevi mlevi, hina yashrabu, wakati anapokunywa, wa huwa mu'min, akawa ni mu'min, wala yantahibu nuhbatan dhata sharafin yarfa'u an-nasa ilayhi absarahum hina yantahibuha wa huwa mu'min, na wala hachukui vitu mwenye kuchukua wakati anapochukua akawa ni mu'min. Muttafaqun alayhi, imepokelewa na maimamu wawili. Umuhimu wa hadithi hii, upungufu wa imani thabiti.
Ndio.
Halafu zinaa, wizi na kuchukua vitu vya watu pamoja na kunywa ulevi haviruhusiwi katika Uislamu na havina nafasi yoyote katika Uislamu, na kujiepusha na mambo haya mabaya na makubwa.
Kwa hiyo nataka kuniambia Afnan kwamba yani muumini anakuwa yani anajidanganya pale anapoiba au anapozini au anapokunywa ulevi akajitahidi muumini, pale anakuwa hawi muumini.
Naam.
Sawa? Asante sana kwa hadithi hiyo ambayo umetufundisha leo. Nani mwalimu wako hadithi?
Ukti Asia.
Ukti Asia. Haya, Ukti Asia, Allah mbarik na ampe kila la kheri. Nimejifunza leo. Sawa? Haya, nenda darasani. Nenda darasani.